Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Siko hapa kwa kumtetea Gamondi wala kuwashinikiza Yanga, labda waachane naye. Kama ikitokea, narudia pale pale, Yanga ameamua kuachana na Gamondi, kutakuwa na vitu vingine vya nje ya uwanja ambapo mimi na wewe huko hatupajui.
Lakini sasa kama kwenye issue ya vitu vya nje ya uwanja, si ndio? Wachezaji nimeona sasa hivi mashabiki wengi wanalalamikia wachezaji wao namna ambavyo ni ngumu sana kuona clip za kina Debora wakiwa sehemu za party wakigonga mitungi, si ndio? Lakini kuna clip nyingi za kina Pacome, kina Stephane Aziz Ki na baadhi ya wachezaji wengine wa Yanga, si ndio? Lakini nadhani mzizi unaanzishwa na viongozi.
Nisikilize.
Umeelewa?
Kuna kauli moja ya Kiswahili inasema mwisho wa msako mbwa anakuwa haramu.
Kitabu kishapatikana.
Mnatoka na mbwa vizuri hapa. Mnaenda kuinda. Zitakamata swala, zitakamata nini, akishakuja pale, toa huyo haramu huyo. Bwana ndo kikamkamata huyo. Sio maneno. Bosi nani?
Hersi.
Hersi ni bosi kwa nyama, kwa maana ofisini. Kwenye timu bosi nani?
Gamondi.
Gamondi.
Mwisho wa msako mbwa anakuwa haramu. Yaani matukio yote unasikia picha za kina Pacome. Wake wewe mwenyewe kama unaogopa kutaja. Picha za kina Pacome, picha za kina Stephane Aziz Ki, Kwasi yao Watola.
Yao.
Ambapo mwisho wa siku jamani, sisi hapa sio kwetu. Nyinyi mmetoka Ivory Coast kwenu, wewe Aziz umetoka kwenu Burkina Faso, mimi nimetoka kwetu Argentina. Tumekuja hapa tufanyeni kilichotuleta. Lakini kama mwalimu unajua, oh, mtoto nyamaza.
Lakini kuna clip ushawahi kuiona ya alikuwepo Hersi, Chama, GSM, Aziz Ki.
Lini hiyo? Mimi sijai kuiona clip.
Harmonize alikuwa amevaa mabuti fulani yale makubwa yale.
Lini hiyo?
Wapo usiku kwenye sehemu kama kuna kitafrija hivi.
Na GSM yupo.
Na GSM naye alikuwepo.
Alikuwa Harmonize, sio Diamond.
Harmonize alikuwepo Harmonize.
Na GSM yupo.
Yes. Alikuwepo. Nani wakawa wanacheza Aziz Ki na nani? Na Harmonize. Kwa vitu havianzii tu kwa upande wa mwalimu. Yaani huwezi kumlalamikia mwalimu moja kwa moja.
Mwalimu lazima abebe.
Kama pengine bosi labda anapigia simu.
Yaani unafikiri mwalimu anabeba vipi Juma? Mwalimu anabeba vipi? Umeona timu inafaa vibaya? Kwa nini uongozi unachagua kumfukuza mwalimu na kuwabakisha wachezaji? Ni rahisi kumfukuza mwalimu mmoja, lakini ni ngumu kufukuza wachezaji 29, 30 au ngapi. Mwalimu ndo yani mwalimu, kwa sababu mwalimu anasema wewe Aziz Ki, wewe sio Aziz Ki MVP. Taarifa zako ninazo. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, acha hiko unachokifanya. Kama ukifanya, mimi nitakupeleka kwa uongozi na utakatwa sehemu ya mshahara wako, au kuna namna ambayo wewe utaathirika.
Mimi bwana, katika kitu ambacho siwezi kuwahukumu wachezaji kabisa ni wao kuwa kufanya starehe. Kwa sababu
Hatukatai. Yusta, hatukatai.
sio kama hawa watu kila weekend wanapokuwa na nafasi wanaenda huko huko hizo sehemu.
Yusta, unajua shida moja.
Hapana.
Hakuna kazi ngumu mimi naambia watu kama ya mpira. Kwa sababu mpira, wakati mcheza mpira akiaga familia yake nyumbani anasema yeye anaenda kazini. Mwanangu mimi naenda kazini. Huyo ndio kipa yenu Diarra mnamtegemea. Shabiki wa kawaida au mwanachama akiaga familia yake, mwanangu mimi leo kuna burudani leo. Sio leo. Huyu kaaga kwake anaenda kazini. Huyu ameaga kwake anaenda kwenye burudani.
Burudani.
Lakini wanakutana sehemu hii
Moja.
Kinachotokea unafikiri kwani hawa watu wameanza kuspendi leo? Akina Zikia, akina Pacome sio leo. Lakini umeanza kuziona hizi video baada ya matokeo, mzee wangu. Mimi nilikuwepo pale.
Za Azizi zilikuwepo.
Okay. Uzilikuwepo. Ulikuwa unaziona katika picha kubwa kama unavyoziona leo?
Alafu hata kuzungumzwa kwake haikuwa inazungumzwa kwenye minajili ambayo inazungumzwa sasa hivi.
Yes, anakaa ana enjoy.
Yaani kipindi kile, yes, yale ilikuwa inatoka, umemwona Aziz Ki anakula bata sehemu fulani.
Ana enjoy. Mimi nilikuwepo pale Yanga anachukua chuma tatu na Tabora.
Basi.
Hamisa Mobetto katoka watu anamzomea.
That's the point. Siku ile ambayo ile siku ya kwanza
Lakini Hamisa Mobeto huyo huyo ndo Hamisa Mobeto aliingia na Aziz Ki kwenye mechi ya wiki ya Mwananchi.
Yanga Day.
Watu
Kuna mtu alikuwa anazungumza tofauti? No.
Na Hamisa Mobeto kama unakumbuka, tuko pale Vedom Masaki. Aziz Ki anaenda kuchukua tuzo yake ya MVP, sio kiungo bora, sio nini bora.
Akamwita mama
Kapanda na Hamisa njoo. Tukalipuka shangwe pale. Ndo Hamisa Mobeto huyo huyo kazomewa wiki iliyopita.